Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wasikilizaji wa simulizi za sauti. Leo tena tumekutana katika simulizi yetu inayoendelea inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wenu akiwa ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu tulipoishia ni pale ambapo vijana walipokuwa wamekodiwa na wazee ili kuweza kumsaidia mzee Mkaraba kwenda moja kwa moja hadi kwa Bigichuru. Tukaishia sehemu ambapo bwana Mkaraba alijifanya kama anaenda haja hivi kwenda kujisaidia, kumbe alikuwa moja kwa moja ameenda kuambia wale vijana ili waweze kujiandaa. Sasa karibu katika sehemu yetu ya sita ili uende uweze kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya kuambia wale vijana ili waweze kujiandaa, Bigichuru akiwa hajui hili wala lile, alijua tu mzee Mkaraba kuna sehemu ambapo ameenda, manake amemwaga kwamba ameenda kujisaidia, na hilo ndilo jambo ambalo alikuwa akilifahamu. Wengine wakaanza kusogea taratibu, wakija wanajiongea eneo ambapo alipokaa Bibi Gichuru. Ndipo mzee Mkaraba alirudi moja kwa moja na kuendelea kutaniana na Bigichuru kama ilivyo kawaida, si ameshaona ameseti mambo yake yanaenda sawa. Kwa hiyo akawa hana wasiwasi tena, anajua muda wowote ule tayari kuna kuweza kumfyeka huyo bibi, kumtoa duniani kwa sababu ya hayo aliyoyafanya juu ya kijana Jackson kumtia upofu. Kijana yule aliyeandaliwa akawa anakuja taratibu, kwa sababu tayari huku bwana Mkaraba anaendelea kumtania mtani wake, lakini yule mtani wake hata hana hili wala lile kwamba ni kitu gani kinaenda kutokea. Akatokea kijana ambaye aliyekuwa ameshikilia vizuri panga lake ambalo tayari limeshanolewa vizuri kwa ajili ya kuja kulipitisha shingoni mwa yule Bibi Gichuru ili aweze kufariki dunia na hatimaye wamchukue maiti yake wakaitupe mbali kabisa na asionekane. Ni kweli yule kijana alifanikiwa, akaja akafika kabisa karibu na tukio ambapo mzee Mkaraba alikuwa anaendelea zake na kumtania huyu bibi. Baada ya kufika eneo la tukio, akajifanya kama anasalimia hivi, kumbe alikuwa panga ameshaliweka nyuma. Bigichuru pamoja na mzee Mkaraba wakaitikia wote kwa pamoja. Baada ya kuitikia moja kwa moja, kwa vile Bibi Gichuru alikuwa ni mzee wa miaka kama 75 hivi na uoni umeshaanza kupungua katika macho, hakujua kwamba huyo kijana atakuwa ana lengo gani. Lakini baada tu ya kuwasalimia, ile wanaitikia tu, yule kijana akatoa mkono wake nyuma alipokuwa ameuweka na kuanza kushusha kwa nguvu lile panga ili liweze kufikia juu ya kichwa cha Bibi Gichuru ili aweze kumkata na hatimaye aondoke katika uso wa dunia. Ile analishusha tu lile panga na wengine wote tayari wameshasogea karibu na ile nyumba. Likaja kabisa likataka kutua kwenye kile kichwa cha Bibi Gichuru. Lakini sasa kile kitu ambacho walikuja kukiona kilikuwa kitu cha maajabu sana, mpenzi msikilizaji. Walishangaa moja kwa moja kinageuka tu kichuguu. Kwa hiyo lile panga lilipokuja lilikuja moja kwa moja na kupiga kile kichuguu, badala ya kichwa cha Bigichuru ikawa ni kichuguu. Alafu nyuma yao wakaanza kusikia sauti inaanza kusema, yaani we Mkaraba kabisa, yaani wewe kabisa ambaye ni mtani wangu, leo hii kweli unataka kuniua?
Unataka kuniua kabisa mpaka unanipangia na vijana wenzako na waleta hapa vijana ili wanikatekate waniue. Hivi wewe una akili gani kwanza kuwatuma vijana waje kunikatakata? Mimi kama ni kuhusiana na huyo mwanao, si nilikwambia sio mimi ambaye niliyofanya. Sasa mbona kwa nini mnataka kwanza kunifuatilia? Walivyosikia tu sauti huko nyuma wakati Bibi Gichuru alikuwa amekaa mbele, baada ya kumkata tu ile panga linashuka chini moja kwa moja kugusa tu kile kichwa chake, moja kwa moja kile kichwa kikageuka kichuguu na mwili mzima ukageuka kuwa kichuguu, na kuanza kusikia sauti nyuma. Wakatimua mbio wale vijana wote na mzee Mkaraba, wakakimbia sana. Baadaye wakaenda wakawakusanya wale wazee ambao walikuwa wamewatuma kuhusiana na lile wazo ambalo mzee Mkaraba lilitoa la kwenda kumkatakata Bibi Gichuru, wakawaambia ule ukweli ambao ulitokea. Hatimaye wakaamini kweli katika hicho kijiji, manake huyo mwanamke, huyo bibi huyo alikuwa sio wa kuchezea hata kidogo. Kama Mbogoya Kanwa yeye ni mganga, lakini alimuogopa, manake moja kwa moja wameamini sasa kumbe ndiyo maana Mbogoya Kanwa alimuogopa kwa sababu ni bibi hatari sana. Lakini hawakujua kama endapo atakuwa ni hatari, lakini kumbe ilikuwa ni hatari. Kama mtu anaenda kukatwa halafu baadaye anageuka kuwa kichuguu, ni hatari sana. Alisikika mzee mmoja akiwa anazungumza mbele ya wale wazee. Ah, kumbe imeshakuwa hehe. Ama kweli hii sasa ndio nimeiamini. Kumbe yule bibi ambaye mimi najaribu kutaniana naye kumbe hayuko vizuri, hayuko vizuri kabisa hata kidogo. Watu kama vijana tumeenda wengi namna hiyo, na hatimaye ili tunataka kumkata, mambo kama hayo yanakuja kujitokeza. Nini ambayo yatakayoendelea kutokea ndani ya kizazi cha mke wangu Nyesoni, binti mwenye nahari zake? Hapa ni hatari, hapa ni hatari, alisema mzee Mkaraba akiwa anashangaa yale ambayo yalitokea. Alikuwa akizungumza hayo mbele za wazee. Ikabidi mzee Mkaraba aanze kuchukua mbuzi mmoja mmoja na kuanza kuuza ili aweze kumtafutia mwanaye Jackson uwezo wa kuona tena, kuanza kumpeleka kwa waganga hapa na pale, labda anaweza akapona. Lakini hakujua kama endapo mboni tayari zilikuwa zimeshauliwa. Alikuwa ameziua kabisa na wala kamwe asingeweza kuona tena Jackson. Alikuwa ni kijana ambaye aliyekuwa katika ustadi mzuri kabisa, kwa sababu alikuzwa na wazazi wake kwa uzuri kabisa. Miaka ikazidi kwenda na siku zikaendelea. Miaka miwili mbele, baada ya Jackson kutimiza miaka miwili, moja kwa moja Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake akashika ujauzito mwingine. Kama ilivyo kawaida ya mzee Mkaraba, akiona mke wake ameshika ujauzito huendelea kumuomba Mungu namna jinsi ambavyo anaweza kamsaidia ili aweze kupata mtoto aliye mzima, akikumbukia yule mtoto wa mwanzoni ambaye alifariki baada ya kukaa ndani ya mwezi mmoja tu. Kabla hata hajaitwa jina tayari ndo akawa ameaga dunia. Baada ya miezi 9 kufika, moja kwa moja ndipo akajifungua Bibi Nyesoni mtoto tena mwingine, na yeye alikuwa ni wa kiume vile vile. Baada ya kukaa ndani ya wiki moja, moja kwa moja mzee Mkaraba akampatia jina huyo mtoto, na huyo mtoto alikuwa akiitwa Jakobo. Jakobo alikuwa ni mtoto mzuri sana. Baada ya kumaliza wiki moja, kama ilivyo desturi yake, mzee Mkaraba akachinja mbuzi kwa ajili ya kusherehekea kupata mtoto wa kiume. Akasherehekea kama ilivyo kawaida, wakaendelea na maisha. Siku zikazidi kwenda, wiki zikachanja mbuga, hatimaye Jakobo akatimiza miezi 3.
Na yeye wakaanza kuona yale yale yaliyotokea kwa Jackson, wakimsogezea vikopokopo, wakimsogezea mawe mawe, eti tena ataanza kuyafata angalau kama zamani, lakini wakaona hakuna, na yeye hali imekuwa kama ile ile ya mwanzo iliyomtokea Jackson. Tayari mzee Mkaraba akawa ameelewa, kumbe hata huyu naye atakuwa tayari ameshageuzwa kipofu. Binyesoni binti mwenye nahari zake akaanza kujiuliza, jamani, mimi kweli kila mtoto ninayejifungua anakuwa ni wa hivi hivi, kwa nini Mungu hataki kunisikia mimi? Ina maana mimi ndo nitakayekaa najifungua vipofu peke yake? Kila siku mimi ndo wa kujifungua vipofu. Mtoto wa pili tayari amegeuka kuwa kipofu tena. Hivi kweli huyu mwanaume atanivumilia kweli? Mawazo hayo ya Binyesoni binti mwenye nahari zake yalianza kumzongazonga na yakawa makali sana. Naam. Sehemu ya sita tumeishia Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa anawaza kwamba je, mzee Mkaraba atakubali kuendelea kuishi naye hali ya kwamba tayari yeye anazaa vipofu? Tukutane tena katika sehemu ya saba ili kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Je, mzee Mkaraba atafanya nini juu ya Binyesoni binti mwenye nahari zake kuendelea kumletea watoto ambao wana matatizo? Endelea kuwa nami mtunzi na msimulizi wenu Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi wakati mwingine katika sehemu ya saba ya simulizi yetu Maisha Yangu Halisi, na kuwaga nikisema alamsiki.